Anasema dunia takathurum bainakum, ni kule kujivunia wingi tu baina yenu, fil amwali wal auladi, kwenye mali na watoto. Kazar'in, yote mifano hii inajumuika na mfano mmoja mkubwa, ni kama mazao vile shambani. Akhraja shatra, kazar'in akhraja nabatuhu, ni kama mazao shambani, mimea yake kwenye hilo shamba imetoka kwenye ardhi. Thumma yahiju, halafu ile ile mimea iliyotoka ikastawi inanyauka baadaye. Yani wewe lima hata kama ni michungwa utavuna miaka 5 6, baadaye unaiona inaanza kupoteza mwelekeo, majani yananyauka yanakuwa ya manjano. Utalazimika upande michungwa mingine kabla hii haijafa. Lakini nayo michungwa ina umri wake, ikishakomaa nayo inazeeka inakufa. Na mingine midogo midogo ndo haichukui muda mrefu. Leo unapendeza mmea wako, unapenda kuuangalia, lakini baada ya muda nao unapotea, unapoteza mwelekeo, unakufa upande mwingine. Na dunia nayo msifikirie ndo ipo milele, nayo itakwisha, alafu yatakuja mambo mengine. Ndo mfano wenyewe huu. Kazar'in akhraja nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, ni kama mimea ambayo, kama ardhi ambayo mimea yake kwenye ardhi hutoka ikastawi kijani kibichi ukaiona, halafu ikanyauka ikawa majani ya rangi ya manjano. Fatarahu musfarran, utaiona rangi ya manjano. Thumma yahiju, halafu inakauka kabisa. Baada ya hapo Allah anasema kwa mfano huo, wa fil akhirati adhabun shadidun, na dunia nayo hii itakwisha, akhira itakuja. Na hiyo akhira ndo mliambiwa mutumie hii dunia kujiandaa nayo. Sasa mtakapotoka hapa duniani mkaenda akhira, kutakuwa na mambo mawili. Wa fil akhirati, akhira nako adhabun shadidun, kuna adhabu kali kwa watakaokosea. Wale watakaojiona duniani ndo wamefika wakashughulikia dunia tu, akhira watapata adhabu kali. Kama kustarehe ndo shastarehe duniani pao, yamekwisha mambo yao ya starehe. Kule adhabu kali mno. Muda wa dunia umeisha, kama ulivyokwisha ujana, kama ulivyokwisha mchezo, kama ulivyokwisha mmea, kama kilichokwisha kitu chengine chochote, na dunia itakwisha. Akhera itachukua nafasi yake ambayo ndo ya kudumu. Sasa utakapotumia dunia vibaya, akhera adhabu kali. Wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, na wengineo huko akhera watapata msamaha kutoka kwa Mola wao na radhi zake. Mara nyingi tunaelezea kwa nini wengine waadhibiwe, wengine wasamehewe, na makosa wote wanayo. Ndiyo, hawa waliosamehewa walifuata utaratibu mpaka wa kujirekebisha kwenye makosa. Waliambiwa tubieni, wakatubu. Ombeni msamaha, wakaomba. Wewe hata yote haya huyataki, we ni kukosea kwenda mbele, tena usamehewe na nani na hujataka kusamehewa? Kwa hiyo ukienda na makosa kwa Mungu, adhabu kali. Lakini waliokubali kutubu, kuomba msamaha na wakafanya mema kidogo yanaonekana ya kupimika, basi watasamehewa makosa yao na watapimiwa hayo mema yao wapate ujira. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia yenu pamoja na kuiona tamu nyinyi, lakini hii dunia si chochote isipokuwa ni starehe yenye kudanganya tu. Unajihisi umestarehe, lakini si starehe kupata, ni starehe yenye kudanganya.